Jeshi la polisi linawashikilia watu 9 kwa tuhuma za kuhusika na tukio la mauaji ya mtoto aliyekuwa na ulemavu wa ngozi Asimwe Novart mwenye umri wa miaka 2.5. Mtoto huyo aliporwa na watu wasiofahamika kutoka kwa mama yake Mei 30 mwaka huu katika kijiji cha Bulamula wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Mwili wa mtoto huyo ulipatikana Juni 17, 2024 ukiwa hauna baadhi ya viungo katika kijiji cha Makongora. Taarifa iliyotolewa Juni 19 na msemaji wa jeshi la polisi David Misime imeeleza kuwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na raia wema walianza msako mkali kuanzia Mei 31 hadi usiku wa kuamkia Juni 19, ambapo watuhumiwa 9 wamekamatwa wakiwa na viungo vinavyodhaniwa ni vya mtoto Asimwe Novart wakitafuta mteja. Watuhumiwa hao waliokamatwa, ambao kwa mujibu wa polisi wameeleza jinsi walivyoshiriki katika tukio hilo, ni pamoja na baba mzazi wa mtoto huyo Novart Venant. Wengine ni Disideli Evariste ambaye ni mganga wa jadi mkazi wa Nyakahama na Elpidius Regeshora, paroko msaidizi wa parokia ya Bugandika, ambaye anadaiwa kumtafuta na kumshawishi baba mzazi wa mtoto huyo wafanye biashara ya viungo vya binadamu. Paroko huyo msaidizi anatuhumiwa pia kwamba ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kulipa gharama zote za uganga. Watuhumiwa wengine ni Dastani Kaiza, mkazi wa Bushagara, Faswiru Athumani, mkazi wa Nyakahama, Gosbert Alkadi wa Nyakahama Kamachumu, Ronyagira Burka wa Nyakahama Kamachumu, Ramadhani Celestini wa Kamachumu na Nurdin Hamada ambaye pia ni mkazi wa Kamachumu. Jeshi la polisi limetoa onyo kali kwa watu wanaoendekeza imani za kishirikina ikiwemo kupiga ramli chonganishi, wakiaminisha kwamba wanaweza kupata utajiri kwa njia ya kishirikina, kuacha tabia hizo.